23 tunaelekea Kariakoo Derby ambapo wengi wanasema kuwa kocha Mgunda hawezi chomoa hii mechi kwa sababu hana experience na mchezo kama huu.
Nikiendea swali lako ambalo umeniuliza, hilo sisi haitutishi. Juma Mgunda hana experience ya dabi za Simba na Yanga. Of course lipo wazi na linajulikana na tofauti ya Juma Mgunda na kocha wanamzungumzia wao ni vitu viwili tofauti. Yaani kuna Mgunda ambao wanamzungumzia kwamba hana uzoefu na kuna Mgunda huyu ambaye sisi tunaye, sio Mgunda wa Tanga. Mgunda wa Tanga ana uzoefu na dabi za Simba na Yanga, ameyaishi maisha hayo, amejua Simba kabla hajafika Simba, anawajua Simba na Yanga kabla hajajoin na Simba, na amewajua Yanga na analijua soka hili la nchi hii na vilabu vyote tunavyoona katika Tanzania bara na ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Anaijua kila timu na kariba yake, kila timu na falsafa yake, kila timu na strongness yake, kila timu na weakness yake kabla hajafika Simba. Na ndio maana ameweza kutoa strong, strong, strong opponents kipindi anapokutana na hizi giant team za Tanzania, Simba na Yanga. Umeona alikuwa akikutana na sisi bato inapokuwa bonge la bato, alikuwa akikutana na Yanga, Yanga atema cheche. Na mara ya mwisho amekutana katika finali ya Arusha ya FA, uliona Hurimu ulimtoka. Kocha Nabi ameshinda kwa mbwembwe, ameshinda kwa mbwembwe na technique dakika 90 na kitu refa anaweka katikati pale.
Lakini alishinda Dabi.
Lakini Yanga kwa chapotea pale. Lakini matokeo ya nje ya uwanja kama unavyojua, Yanga wenzetu wale wazee wa makando kando usiku kucha na mchana. Wakapata wakaslu ikatoka, wakatoka draw, wakaenda kwa mkojo wa penalti, wale wakatolewa. Kwa kichwa watoa wale pale ni wale vijana tu kitete cha mwishoni. Kweli tunakwenda kuchukua FA. Kweli tunakwenda kushinda sisi FA mbele ya Yanga. Ndio hicho ambacho kichwafanya wale wakalose ule ubingwa wa FA. Lakini so far alikuwa iko brilliant, alikuwa iko magical, alikuwa iko fantastic kwenye ile mechi Juma Mgunda, na aliwin kila kitu kuanzia mbinu aliyoingia nayo mpaka performance ya wachezaji waliokuwa hadi quality ya wachezaji waliokuwa nao siku hiyo alikuwa ni the best kushinda opponent wake ambao ni Yanga. Sasa unapozungumzia Juma Mgunda kuja Yanga, kuja Simba, Simba ndo mbara pake. Unajua hawa Yanga hamna kitu. Juma Mgunda ni kocha ambaye mwenye viwango vyote barani Afrika. Ana leseni A ya CAF. Ni kocha ambaye kila mtu ame appreciate kwa kile ambacho amekideliver so far ndani ya klabu ya Simba. Unaangalia alivyo na consistency, unaangalia kocha ameweza kutuliza. Unajua hapa katikati Simba tulikuwa tumepoteana eh? Baada ya kuja kocha Zoran Maki na kuondoka ghafla, kaacha benchi la ufundi kama tuko yatima, lakini alivyokuja huyu kiumbe kutoka Tanga, huyu kiumbe wa ajabu mwenye mithili ya malaika kutoka Tanga, alivyokuja ndani ya Simba Sport Club, timu imetulia, pressure imetulia, falsafa alikuja nayo kuijenga katika timu ya Simba, na unaona mpira unachezeka, saikolojia ya wachezaji imekaa vizuri, anaishi kama watoto wake, anaishi kama ndugu zake. Yale material ambayo anayo amejaliwa na Mungu na aliyosomea hapa duniani, akiyafikisha kwa wachezaji anafika kweli kweli, na wanafanyia kazi kwenye field. Ndio maana leo unakuta kuna michezo nane ambayo amecheza Juma Mgunda hajafungwa mchezaji hata mmoja, hajafungwa mchezo hata mmoja, hajapoteza Juma Mgunda mchezo huo. Kacheza michezo minne ya kimataifa, ameshinda home and away. The fantastic na the magic history forever katika klabu ya Simba, na kwa kocha mzawa kama yeye hajawahi kuwekwa brother, kushinda mechi ya kimataifa mara mbili, mechi nne away na nyumbani haijawahi kutokea.
Lakini mwenzako ashasema hapo kwamba mechi za kimataifa mtafika popote. Au mwanangu unasemaje?
Mi kwanza cha kwanza nikwambie yasi yangu majina Nyambese Mwita Mbula, Anuari Mwita Mbula maarufu Kigelegele Yanga, mzee wa pwetelea pwete. Wacha tu enjoy. Mateso sasa basi. Kwa hiyo wao wasitumie kivuli cha sijui klabu bingwa huko Yanga sijui imekuwa namna gani. In short wote tunapanda ndege, kitakachotofautiana yeye anaondoka lini na lini hivyo. Wote bado tupo kimataifa. Swala la mashindano ya kafu bado sote tumo, kwa hiyo wao watulie. Siwezi kupita njia anayopita yeye, yeye kapita huku na mimi huko huko, kila siku tunakuwa tunapishana pishana. Kwa hiyo wana Yanga just be tukae mkao tu kutulia, you know what I'm saying?
Kama umemsikiliza ndugu yako hapa anasema kwamba anatumia kigezo cha kocha Mgunda kuifikisha Simba katika hatua ya makundi. Anasema kama kocha Mgunda akaweza kufikisha kule basi Yanga hawezi mshinda kitu yani.
Pasuka mapema tunatoa.
Make kwanza hapo ncheke au tufanye nitacheka siku nyingine. Mimi nikwambie tu si
Utacheka lini? Jumapili?
nitacheka siku nyingine. Kwa hiyo kama ni Jumapili, kama ni lini nitakuja na hata hiyo Jumapili kutokana na kikosi mimi nilicho nacho ukikompea na cha kwao, hata staili yao uchezaji unaona wenzetu ni kurukaruka tu papa pale imepigwa limpira kwa kwa pup
Lakini unaambiwa sasa hivi kuna Moses Phiri anakuja kwa kasi hatari.
Moses Phiri akakutana na kina nani bwana wewe? Tulia, Jumapili ndio uje ulize hilo swali.